Unapokuwa unaomba, uombee na wasaidizi wako wa kiungu pia. Paulo alipokuwa anamwomba Bwana kwa habari ya kufunguliwa macho, kusoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 9, tunaona kabisa Mungu alimuonyesha kwamba Anania ndio mtu atakayekuja kumsaidia. Lakini napokuja kwenye swala la Anania, Anania akawa ameambiwa na Yesu kwamba aende akamsaidia Paulo. Anania akakataa kwamba siwezi kwenda kwa sababu huyu mtu ni mtu ambaye alikuwa anaua watu. Lakini Biblia inatuambia kwamba Paulo aliendelea kuomba na Yesu aliendelea kusawazisha moyo wa Anania. Kwa hiyo ni maombi ambayo aliendelea kuomba Paulo ndio aliyomfanya Kristo Yesu aendelee kusawazisha moyo wa Anania kwa kuona ile shauku na kiu yake. So sometimes destiny helper au wasaidizi wa kimungu wanaweza wakawa wanachelewa, ni kwa sababu pengine uliomba ukaacha kuwaombea wao. Pengine uliomba wasaidizi wa kiungu lakini ukaacha kuwaombea wao. Waombee na wao kwamba Mungu awape ujasiri, awape kibali, awape ule moyo wa kuweza kujiachia ili wao wakusaidie wewe. Kwa sababu kuna mtu mwingine ambaye anaweza akatamani kusaidia lakini ana uoga kwamba pengine nikimsaidia huyu mtu pengine kuna madhara yatanipata. Kwa unapokuwa unajiombea juu ya wasaidizi wa kiungu, waombee na wao pia, Mungu awape ule moyo wa kujiachilia ili waweze kukusaidia na wewe pia, kama vile ambavyo ilikuwa kwa Paulo. Anania huko anaendelea kukataa, lakini Paulo huko anaendelea na maombi, kwa sababu Bwana alichokuwa amemuonesha ndicho ambacho kilikuwa kiko sahihi. Jina langu ni Tabitha, usisahau kusubscribe, like and comment and share. Bye, see you next time.